Mpenzi wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, nasi hapa tu wazima. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ako na kusudi njema juu ya maisha yetu, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Njagi, ambapo atakuwa anatubariki kila asubuhi na neno lake Mwenyezi Mungu. Unapotazama ukiwa, ninakukaribisha tukaweze kuendelea kubarikiwa pamoja. Karibu.
Hujambo mtazamaji wangu. Siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu Baba ni kwa jinsi ametujalia wakati mwingine mwema ili mimi na wewe tuweze kukutana tena katika runinga uipendayo ya Undugu TV kwa kipindi Manyunyu ya Baraka. Jina yangu ni Anthony Njagi Mutuku na ninakushukuru ni kwa ajili ya kutenga nafasi hii ili tuweze kuungana pamoja katika Manyunyu ya Baraka. Basi nakukaribisha siku ya leo na wiki hii yote ili ujumuike pamoja nami ili tuzidi kubarikiwa pamoja kupitia neno la Mungu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba unayeishi milele na milele, ambaye kwako hakuna kiburi cha kugeuka, ninakushukuru na kulimidi jina lako, ni kwa sababu jina lako ni jina lililo kuu. Nasema ni asante Jehova, ni kwa ajili ya wakati huu mwingine mwema ambao umenijalia kukutana na mtazamaji wangu katika runinga hii ya Undugu, ili tuweze kuzidi kujifunza neno lako kwa pamoja. Kwa basi Mwenyezi Mungu Baba, ninakuomba ili ukaweze kunena nami, ili nami niweze kunena na mtazamaji wangu, na ili kwa kila jambo jina lako lipate kutukuzwa. Bwana, tunaomba Roho yako Mtakatifu awe mkufunzi mkuu wa neno lako ndani ya mioyo yetu. Nani katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba. Amina. Basi mpendwa mtazamaji, siku hii ya leo tutaweza kujifunza neno la Mungu pamoja kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 12. Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni aliwapea wanafunzi wake amri hii ambayo tunaisoma katika kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu sura hiyo ya 15 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: amri yangu ndiyo hii, mupendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati Yesu alikuwa hapa ulimwenguni, alituachia amri hii wakati alipozungumza na wanafunzi wake. Na hivyo basi amri hii ni tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Na hii ndiyo neno la Mungu siku ya leo. Mwanzilishi wa upendo ni Mungu mwenyewe. Tunaposoma katika Yohana 3 mstari wa 16 tunasoma ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo basi, mtazamaji wangu, mwanzilishi wa upendo ni Mungu mwenyewe. Alinipenda mimi, alikupenda wewe, na yeye alitupenda tukiwa hali gani? Tukisoma katika Warumi 5 mstari wa 8 tunasoma ya kwamba bali Mungu aonyesha upendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu aliyetupenda alitupenda tungalikuwa wenye dhambi. Kwa hivyo hakutupenda eti kwa sababu tulikuwa wema, eti kwa sababu tulikuwa na matendo mazuri, lakini alitupenda tungalikuwa wenye dhambi. Kristo akafa msalabani ili Mungu adhihirishe upendo wake kwetu. Hivyo mpendwa mtazamaji, wakati Yesu anatuambia tupendane, Mungu mwenyewe ndiye alianzilisha upendo huu. Na wakati tunaambiwa tupendane, kuna mambo ya kujua ama ya kutazama kuhusu upendo huu. Mahali kuna upendo mpaka ujue ya kwamba upendo uko na gharama. Upendo uko na gharama yake. Tunapotazamia upendo wa Mungu uligharimu kifo cha Yesu msalabani. Ha? Uligharimu kifo cha Yesu. Tukisoma Yohana 15 mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, hata mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Iligharimu uhai wake Yesu Kristo ili Mungu adhihirishe kana kwamba anatupenda. Akatoa uhai wake. Ilichukua maisha ya Yesu ili Mungu aonyeshe upendo kwetu, ili kuonyesha ya kwamba inatufunza kana kwamba upendo una gharama. Mpaka sisi nasi tudhihirishe upendo sisi kwa sisi. Ukubali kupenda mwenzako, ukubali hata kuteseka ni kwa ajili ya rafiki yako. Inatupasa kutumikiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile Yesu alitufilia msalabani, na sisi kama ndugu na dada, Biblia inatuhimiza ya kwamba tupendane, na katika kupendana tumeona ya kwamba upendo una gharama. Katika waraka wa Galatia sura ya 6 Biblia inatuambia ya kwamba tutumikiane sisi kwa sisi kama tunapendana. Wale ambao wanaishi pamoja kwa upendo, mpaka tusaidiane, tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kudhihirisha kana kwamba tunapendana, na kupendana ni amri yake Yesu Kristo. Tunaposoma katika Wafilipi 2, Wafilipi, waraka kwa Wafilipi 2 mstari huo wa 3 na wa 4, Biblia inasema ya kwamba msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa hivyo katika kupendana tunaambiwa ya kwamba mahali kuna upendo tusitende mambo kwa kushindana. Mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Kwa hivyo usijipende mwenyewe, nisijipende mwenyewe, bali tupendane. Na katika kupendana kuna kutumikiana. Katika kupendana kuna kule kutunzana. Ni kutunze wewe, unitunze mimi, ni kwa sababu tunapendana. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo lingine ambalo tunafaa kujua kuhusu upendo ama kule kupendana, upendo unadumishwa na kusameheana. Haya tunayasoma katika waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Biblia inatuhimiza pale kana kwamba inatupasa kusameheana.
Kama mtu ako na sababu ya kumlaumu yule mwingine. Biblia inasema ya kwamba tusameheane. Kwa hivyo mahali kuna kupendana mpaka kuwe na kusameheana. Ni kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku nitakuta nimekukosea, utakuta umenikosea, utakuta ya kwamba tumetendeana yasiyopendeza. Mimi ninatenda yasiyokupendeza na wewe pia unitendea yasiyonipendeza. Na hivyo basi ukinikosea, ili tudumishe ule upendo, ili tukae katika kupendana mpaka tusameheane. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile Bwana Yesu Kristo alivyotusamehe, na sisi vivyo hivyo tunafaa tusameheane ili kudumisha ule upendo, ili tutimize amri yake Kristo ambayo alisema pendaneni. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, kama upendani humjui Mungu, kama sipendani simjui Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, na Mungu alitupenda akatoa mwana wake Yesu Kristo, na vivyo hivyo nasi Yesu akatuambia pendaneni. Kwa hivyo bado tukaa maisha ya kusameheana ili tuweze kudumisha ule upendo ndani yetu. Jambo lingine kuhusu kupendana, tunasoma katika waraka kwa Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema pale upendo wa ndugu na undugu, upendo wa ndugu na undugu. Mpendwa mtazamaji, upendo ambao Yesu anatuambia pendaneni unafaa kuwa upendo wa kudumu. Tunafaa kudumisha huu upendo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa ya kwamba upendo wa ndugu undumu. Basi tunafaa kujiuliza ni nini kile ambacho kinaweza kuondoa ule upendo wangu kwako, kiasi ya kwamba tuishi tukichukiana, kiasi ya kwamba tuishi tukiwa tumeweka mipaka. Biblia inatuambia ya kwamba upendo wetu na undumu. Kwa hivyo tunafaa kujihadhari na tunafaa kujiepusha na hali yoyote ile ambayo inaweza kufanya upendo wangu udidimie, upendo wako udidimie. Ni kwa maana upendo wetu unafaa undumu, upendo wa ndugu, upendo wa wandugu, sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tumeoshwa kwa damu ya mwana kondoo, sisi ambao tuna ushuhuda ulio wa kweli, mpaka tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka upendo wetu udumu. Kwa hivyo tukae katika kufanyiana yale mambo ambayo yataweza kudumisha ule upendo wetu. Na jambo kuu ambalo tumelipitia, ambalo tumelitaja ni kusameheana. Hivyo ndugu yangu, dada yangu, mpendwa mtazamaji, msamehe mwenzako. Na sasa nataka ujioji moyoni mwako na ujiangalie, ujievaluate wewe mwenyewe. Je, wewe unapenda ndugu yako? Wewe unadumisha amri ya Yesu ya kwamba tupendane? Ni swali kwako na kwangu, na inatupasa basi tujue ya kwamba Yesu mwenyewe alitupenda, alitufilia pale msalabani, na mimi na wewe vivyo hivyo inatupasa tupendane, inatupasa na tudumishe upendo ndani yetu. Hivyo mpendwa mtazamaji, Mungu akusaidie wewe na pia na mimi anisaidie, ili katika maisha yetu ya kila siku tukaweze kutimiza amri hii ambayo Kristo alituachia ya kwamba pendaneni. Tupendane sisi kwa sisi ili tutimize amri yake Kristo. Bwana akubariki Na Bwana pia anibariki na atusaidie kukaa katika kupendana. Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Ee Baba Mwenyezi, nakushukuru na kuhimidi jina lako, ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo za ndumu milele. Ninakushukuru Mfalme, ni kwa ajili ya neno lako ambalo umetufunza asubuhi ya leo, ambayo umetuhimiza ya kwamba tupendane. Hivyo basi ninakuomba Bwana, kafuatilie neno lako mioyoni mwetu, ili sisi tunapoishi hapa ulimwenguni tukae katika kupendana kama vile Kristo ulivyotuagiza. Hivyo msaidie mtazamaji wangu kudumisha huu upendo, maana neno lako limetuhimiza ya kwamba upendo wa ndugu na undumu, kile ambacho kinaweza kuondoa ule upendo ndani yetu, Bwana tuondolee. Bwana tusaidie kukaa katika huu upendo, maana wewe ni upendo, ulitupenda na umetupa amri hii ya kwamba tupendane. Bwana, ninaomba pia ni kwa ajili ya mahitaji ya mtazamaji wangu, ili ukamtembelee na ukaweze kumtimizia yale mahitaji yake yote, maombi yanayokuja mbele yako nayo unajua Bwana, uonayo sirini, waweza kumtimizia mahitaji yake yote. Pia ninaomba ni kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Jehova Mungu, tunakuomba ili ukaweze kutusaidia na kutupa sisi wananchi wa Kenya kuishi kwa amani. Neema yako itutoshe, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Basi mpendwa mtazamaji wangu, ninakushukuru kwa muda wako ambao umenipa ili kuzungumza nawe na neno lake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi hata tutakapokutana hapo kesho, Bwana akubariki. Bye bye.
Mtazamaji, ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa vilivyo na ile neno ambalo mtumishi wa Mungu Pastor Njagi ameweza kulileta kwetu asubuhi ya leo. Nikikushukuru mahali ambapo upo ni kwa sababu ya ile amani tumesaidiana kuidumisha kama vile ambavyo niliweza kukuelezea ya kwamba Kenya ipo na Kenya itaendelea na Kenya ni kubwa kuliko yule ambaye ulikuwa umemshika mkono, kuliko yule ambaye uliweza kumpigia kura. Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. Basi ni maombi yetu hiyo amani iendelee na kudumu katikati yetu, maana yule jirani ambaye uko naye, yule rafiki yako, wale ambao ni wa familia yako, au utaendelea na kukaa pamoja na wao siku baada ya nyingine. Basi barikiweni sana na ile neno ambalo tumeweza kuhimizwa asubuhi ya leo ya upendo, tuendelee na kupendana siku baada ya nyingine. Basi kuwa na siku njema, siku ya baraka, na Mungu aweze kutembea pamoja nami siku yote, ambapo ninakujulisha ya kwamba hapo saa 3:30 jioni utaweza kupata marudio ya hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Basi tupatane hayo masaa tuweze kubarikiwa tena. Shalom.